Kuna hii hapa story ambayo ina spark kutokea South Africa. Ni moja kati ya story ambayo inaenda viral kwa sasa kutokana na hiki ambacho kimesemwa na meneja wa Zari the Boss Lady anaitwa Glaston Anthony kupitia ukurasa wake wa Instagram au vipi? Sasa kumekuwa kuna debate ambayo inaendelea huko South Africa, nani ni queen wa SA? Na hapa ni yupo Bonang Matheba. Nadhani wale watu ambao wanaangalia Young Famous and Africa watamfahamu dada ambaye ameingia kwenye msimu wa pili au vipi, kwenye season 2 pale on air personality ama media personality. Ni mtangazaji pale SA, lakini pia fashionist. Wanamfananisha na Tyla, nani ambaye ni queen wa South Africa. Sasa bwana Glaston ameongeza jina la Zari kwamba Zari anaweza akawa amewazidi wao wawili kutokana na hizi hapa fact ambazo ameziandika. So anaandika kwamba in South Africa there is a debate that is floating around who is the biggest in SA name, Bonang and Tyla. This is one is particularly tricky, au sio? Nasema kwamba South Africa kumekuwa kuna huo mjadala mkubwa sana, lipi jina kubwa kati ya Bonang pamoja na Tyla, japokuwa imekuwa ni kama ushindanishi fulani hivi wa kimtego. Within the borders of SA people look at things little different, au sio? Sijua ni kwa nini watu wa South Africa watu wanaviangalia vitu kwa mtazamo fulani hivi wa tofauti, but I will share some perspective of my own. So just between the two women, the queen of SA little belongs to Tyla, by a landslide. So anachokisema ni kwamba nitashare pia mtazamo wangu vile ambavyo mimi naona kati ya wawili, kati ya Bonang pamoja na Tyla. Mwanadada ambaye ana deserve kuwa SA queen, yeye ameipeleka karata yake kwa Tyla. Kaendelea kwa kusema Bonang could shut down Lanseria Airport, let alone Mafikeng Airport where she is from, like Tyla did or Tambo. Okay. Anachokisema kwamba Bonang hawezi akafanya kitu ambacho Tyla anakifanya kwao, kwa maana kwa kina Bonang kunaitwa Lanseria. Sasa Bonang akitua airport hawezi kujaza watu airport kama ambavyo Tyla anavyofanya akiwa anashuka pale uwanja wa airport nyumbani kwao, umeelewa vizuri, ambako kunaitwa Tambo. Sasa hapa akaweka fact kwa nini ameadd picha ya Zari kati ya hawa wawili. Akasema I added Zari the Boss Lady picture here. Why? 12 million followers on IG alone, literal 3 times more than Tyla. Zari is the goddess to many countries, especially on this Africa soil in place where Tyla hasn't reached yet, au sio? So amemwadd Zari kwa sababu Zari kwanza, fact ya kwanza, ana watu milioni 12 ambao wanamfuata kupitia ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho ni mara tatu zaidi ya Tyla. Tyla hajawafikia watu wengi kwenye uwanda huu wa Afrika. So hiyo ni fact ya kwanza, kigezo ambacho kinamtupa nje Tyla kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu Bonang kule mwanzo alishampunguza. Akaendelea kwa kusema Zari and I travel to several countries often. Can you imagine the cost it is traveling with her? Anasema nimesafiri na Zari kwenda nchi tofauti tofauti, lakini unajua changamoto za kusafiri ama purukushani za kusafiri na Zari kwenye nchi tofauti tofauti. The type of security and national policing combined needed country after country. Ni usalama gani ambao unahitajika ama ulinzi wa taifa unaohitajika endapo Zari akitua nchi fulani. If Zari does a little as far, bloggers will talk about it for a week. Anachosema, anamalizia hapo kwa kusema kwamba Zari anaweza akafanya kitu kidogo tu ambacho bloggers wakakizungumza hicho kitu kwa wiki. Sasa hapa anasema Zari akifanya kitu kidogo kinakuwa kinafuatiliwa. Now boss Zari and I love Tyla. She is a princess for sure, and all that she is glorified for. With that said, she still has so much to still achieve and we vote for her. So hapa anamtupia maua Tyla, anasema Tyla anamkubali, Zari pia anamkubali Tyla, na hiyo tumeipitisha bila pingamizi au vipi? Lakini pia tunamwombea azidi kuyakimbilia mafanikio ambayo anazidi kuyakimbilia. But we need to remove Bonang from conversation cause she doesn't even look like herself sometimes. For as long as Zari has lived 20 years in South Africa, she is by far SA biggest name. Well done. Akawatagi hapo watu ambao wana manage Zari na kusema you guys know what you are doing, au vipi? So anachosema ni kwamba tunahitaji kumuondoa Bonang kwenye hii hapa listi. Tunaweza tukamwadd Zari kwa sababu iwapo kama Zari angekuwa amekaa zaidi ya miaka 20 kama alivyofanya Bonang South Africa pale, Zari sasa hivi ingekuwa ni jina kubwa sana kutokea pale South Africa, au vipi? So wa South Africa wameivamia, comment zimekuwa negative nyingi sana. Huyu anasema Bonang has hosted so many big shows in SA and Africa. We have seen her so many times in our screens. Zari, we have seen Zari. What is our claim for fame? The fact that you are even comparing Bonang and Zari is giving the dull, my brother. Go back home and your homework. So anamwambia kwamba tumemwona kwenye TV kubwa kubwa sana Bonang, au vipi, ambazo Zari hatujawahi kumwona. Kwa nini unamcompare Bonang na Zari? Okay, huyu anasema the comparison is unnecessary and unacceptable. Work on getting your client Zari more recognition through the appropriate channel and collaboration. Trying to compare her to other people exposes your insecurities. You are telling people that you are not sure what you are doing. Thus, you need to compare her to other people to validate her position. What exactly is she famous for other than being baby mama to Diamond? Get a life, do that. No one has to lose. Zari to win. Jamaa anamshangaa meneja wa Zari akimwambia kwamba fananisho ambao unaufanya ni haukubaliki, lakini pia hauna maana. Unajitahidi kumfanya Zari awe juu zaidi ya wengine. Unapojaribu kumfananisha na watu wengine, inaonyesha ni kwa kiasi gani wewe kama meneja haujiamini. Uamini pia kile ambacho unakifanya kwa mtu wako ama kwa mteja wako. That's why unakuja kucompare na watu wengine. Yani unajitahidi kumfanya Zari ni mkubwa kuliko wengine ama kumpandisha Zari ili kumshusha mtu mwingine. Huyu anasema you're talking about Bonang Matheba, that is one Forbes Africa most powerful woman list and made Forbes woman cover two times. You mean that some Bonang that has collaboration with Steve Madden, the first face of Revlon outside USA Bonang, the former face of Xerox Samsung Nivea is being compared to Diamond baby mama. Quit playing, au sio? So anamwambia wewe acha mchezo, kwa sababu tumemwona Bonang kwenye sehemu tofauti tofauti, kwa sababu alishatokea kwenye Forbes Africa Most Powerful Women List mara mbili akawekwa kwenye cover, lakini pia alitokea kwenye brandi za Revlon, walitumia sura yake. Kwa hiyo Bonang alitokea pia kwenye Samsung na vitu kama hivyo. Kwa hiyo usimfananishe tu ambaye amepata umaarufu kwa kumzalia Diamond Platnumz. So anamwambia acha mchezo. Comment zimekuwa nyingi, wa South Africa wamemvamia Glaston Anthony. So jamaa baada ya comment kuwa zimeenda sana, akaja pia akaposti posti yake ya pili ambayo ameiposti siku ya jana, akaweka Instagram ya Zari, akaweka ya Tyla pamoja na Bonang, amezi screenshot hapa. So akaja na hii hapa fact akasema kwamba who is the biggest in SA? Akauliza swali, nani ni mkubwa wa South Africa kati ya hawa? The discussion was started a week ago, then someone posted between who is the biggest SA between Tyla and Bonang, and my answer was Zari the boss lady. So kuna mtu ambaye aliposti kwa ajili ya kufananisha Tyla pamoja na Bonang. Sasa meneja wa Zari anasema kwamba yeye jibu lake ni Zari, alafu akasema let's do math, akasema ngoja tufanye hesabu kidogo. Zari has 12 million followers on IG, Bonang with less than half at 5.1 million, and SA undeniable princess Tyla has 4.9 million. So hapa anatoa fact za Instagram, mtu gani ambaye ana wafuasi wengi. Amezungumza Zari ana watu milioni 12 IG, Bonang ni nusu ya Zari akiwa na milioni 5, lakini pia Tyla akiwa na milioni 4.9. We don't have each of their inside, but what I can tell you from some who deals with Zari's inside week is that you just 1 over 5 of our followers are in SA. Now if Bonang is analogies big as Zari internationally as many claim, then let's assume 1 over 2 of Bonang followers are in SA, then mass would dictate that Bonang and Zari would be equally spread in SA. Anachokizungumza ni kwamba kuna hizi hapa hesabu ambazo anazifanya hapa, hajui insight za wengine zinavyofuatiliwa, lakini ametumia experience ya Instagram ya Zari. Anasema kwamba Zari kwa wiki amekuwa akipata 1 ya 5 followers wake kutokea SA. Sasa kwa Bonang, kwa kuwa amespendi kipindi hiki kirefu kupata followers 5.1, basi atakuwa anapata 1 ya 2 ya wafuasi pia kutokea SA. Sasa hii inaonyesha kwamba Zari pamoja na Bonang kutokea SA wote wana equal followers, kwamba fanbase yao South Africa wote ni sawa. Afu akamaliza kwa kusema important I have to add that 4 days ago when I posted the first comparison, Tyla IG followers were at 4.1 million. Today it is at 4.
9 million. Zari is 4 days, so I predict Tyla will surprise. 15 years of Bonang collected 5 million followers in less than 1 week. All this to imagine that we are only go to know Tyla 12 months ago, so we have removed Bonang from conversation on who is the biggest. At this stage, it is still Zari and Tyla is hot bubbling under. Amemaliza kwa kusema hivyo. So anachokisema hapa mwisho ni kwamba kitu cha muhimu cha kuzingatia kwamba siku nne alizoposti au mfanano IG ya Tyla ilikuwa na followers milioni 4.1, lakini alivyokuja kuposti jana akakuta IG ya Tyla ina milioni 4.9. Kwa hiyo inaonekana Tyla amegain followers 800,000 kwa wiki hii hapa. Kwa hiyo yeye anachopredict ni kwamba Tyla atakuja kuwa mkubwa kuliko Bonang. Unafahamu Bonang amespendi miaka 15 kutafuta hao followers wake 5.1 milioni au vipi? So huyu ana predict kwamba tumemjua kipindi cha miezi 12 tu Tyla na amepata watu hao hapo milioni 4.9. Sasa je, akispendi kwa miaka 15 kama ambavyo amefanya Bonang? Kwa hiyo anachosema ni kwamba Bonang hafai kuwepo kwenye huu mfanano, kwa hiyo atolewe. So ni moja kati ya story ambayo imekick sana kutokea South Africa, lakini pia hata hii aliyoiweka jana comments zimekuwa ni nyingi, huku wengi wakimkosoa. Huyu anasema a real manager doesn't put other talent down. Why discredit another woman for her hard work because of followers? Umeona? So huyu anamwambia kwamba manager ambaye anajua nini anachokifanya hawezi akaziandalate ama akashusha kipaji kingine kwa ajili ya kumpandisha mtu wake, kwa sababu hata hao pia wanawashusha wamefanya kazi kubwa sana mpaka kufikia hapo walipofika. So huyu anasema we are talking about SA Queens, Zari is not okay. So anasema kwamba Zari sio South Africa. Meneja gani unashindwa kuelewa wakati hapa sisi tunawafananisha maqueen kutokea South Africa? Huyu anasema but Tyla has a Grammy. But if it is about followers then I guess it is Zari. If current worldwide popularity then it is Tyla. So huyu amesema kwamba Tyla anamiliki Grammy. Kwa kesi ya followers is okay, nakubaliana na wewe kwamba Zari ni mkubwa, lakini tukija kwa popularity ama umaarufu duniani basi Tyla ni mtu mwingine. So imekuwa ni kati ya mjadala ambao umechukua vichwa vingi vya habari. Wewe unadhani ni nani kati ya Zari, Tyla pamoja na Bonang? Tuwe mtazamo wako ni upi kati ya hawa watatu? Nani ni mkubwa? Je, karata yako unaidondosha wapi? Kwa Zari, kwa Bonang ama kwa Tyla? Hakikisha umesubscribe VOT Media kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sema karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.